Kutumia elimu yao ya teknolojia kujenga taifa. Kwa upande wake, chansela wa chuo hicho Gideon Moi amesema kuwa chuo hicho kitahamia kikamilifu katika nishati safi ya miale ya jua mwaka ujao kama njia moja ya kupunguza uharibifu wa mazingira.
Celebration of a year of fresh impetus in entrepreneurship, partnership, in strengthening our university's research capacity. In our School of Business and Economics,
Na next year tutakuwa hapa tu tuone hiyo stima ikiwashwa. See, even you guys will come back for that. It's a major milestone, an important milestone that shows that Kabarak University is right there at the edge of what the world is looking at today. In this world where climate change and all of these things are major factors, we can see Kabarak University taking a lead in showing how to conserve, use what God has given us in plenty, and turn that into power and energy to power not just this university, but to power industry, to power innovation, IT.
2026, it gives me great pleasure to announce that we will commission the first phase at a key campus, providing reliable, clean power for uninterrupted learning, discovery, and innovative impact. This reinforces our leadership ambitions in Africa in sustainable education as a pioneer of this nature in sub-Saharan Africa.
Shughuli ya ujenzi wa kituo cha saratani iliyokuwa imekwama katika kaunti ya Kisii imerejelewa tena. Hii ni baada ya serikali kulipa kiasi fulani cha kima cha shilingi bilioni 4 za ujenzi. Akizungumza wakati wa shughuli ya kukagua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Kisii, mwakilishi wa serikali katika kitengo cha miradi Melki Onguso amesema miradi ama mradi huo uliokuwa umekwama baada ya mwanakandarasi kusitisha ujenzi kutokana na changamoto kadhaa sasa umerejelewa.